Kwa mwanafunzi kuchezwa ngoma, kwa sababu mzee una pesa kutoa ngoma, lakini mzee unashindwa kumchangia mwanao mtihani tu pengine, au unashindwa kumpa angalau pesa matumizi pale shuleni, lakini pesa kucheza ngoma unayo. Kwa hivyo marufuku kwa mwanafunzi kuchezwa ngoma. Hilo la kwanza. La pili, juzi kati tumegawa mbegu na sasa hivi tumesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Diwani hapa, anasisitiza kuhusiana na kilimo. Nashukuru mbegu zimefika hapa kwa wananchi, si ndio?
Ndio.
Nahakikisha nyumba hadi nyumba nafuatilia hizi mbegu zimepandwa, zipo, na tunataka mashamba ya mfano. Jamani, tumeelewana? Ndio. Tunataka mfano, tutapita nyumba hadi nyumba, kila tulompa mbegu tunataka tuhakikishe kapanda akafanya yale maelezo alipewa na bibi shamba. Asante sana.
Haya, tufafanue moja, lakini ina ukomo.
Tusikilize basi.
Umeelewa eh? Ukomo wake mpaka amalize form 4. Maana lazima tuliweke wazi. Yaani akitoka hapo aendelee mpaka form 4 achezwe.